Fire ni term ngapi? Kwa hivyo asibabaike, mumemshikilia, mkishikilia leo Wamuthende achaguliwe, niende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani, ndio Kenya yetu iende mbele.
Kabisa. Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo, tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Kamumu hoi, Mbeere North hoi. Mimi naona nyinyi ni watu ya two term. Kumbe mko kwa two term. Mko kwa two term. Hatutaki barabara hii isimame. Hatutaki ile ingine. Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo, tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Kamumu hoi, Mbeere North hoi. Mimi naona nyinyi ni watu ya two term. Kumbe mko kwa two term. Mko kwa two term. Na wengine wale wanatukanana, hatujawahi kuwaona. Siku ile walikuwa kwa viti kubwa kubwa, hawakutembea hapa Mbeere North. Ile siku walikuwa na kirauni, hatukuwaona hapa. Hakuna barabara hata moja walituletea. Hakuna mradi ya maji hata moja watuletea. Hakuna hata shule moja walijenga. Hakuna kanisa walijenga. Saa hii kwa sababu kuna by election, wanakuja na kimbelembele hapa, wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na Mbeere hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali kwa sababu kura haiwezi kuleta uadui baadhi ya wananchi ambao wameishi miaka mingi kama ndugu na dada.
Sheria ya Kenya inasema ukimbichiwa miaka 10 unafaa ukae nyumbani, hata kiti ya cattle dip huwezi pata. Mnataka nimwambie ule kiti huyo jamaa anafaa apate? Ile kiti anafaa apate, kwa sababu sisi wote tuko mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Anafaa apate kiti ya kanisa, kwa sababu hiyo sisi wote tutakuwa tunaenda mbinguni. Lakini hii ingine hawachani nayo. Ya mwisho, hiyo Nyeri kwake maji iko mpaka kwa nyumba, stima iko mpaka kwa nyumba, hata transformer, hata barabara ya dual carriage.
Yes. Yeah.
Huyu muungwana ametukumbalia kuongea na rais tuwe na dual carriage kutoka Makutano kukunja Embu kwenda Tharaka Nithi kwenda Meru.
Tano kwenda Embu, kwenda Chuka mpaka Meru.
Mambo ya kilimo, kilimo yetu inaenda vizuri.
Hey, hey, kabisa.
Barabara, angalia Kamomo kutoka pale Kanyuambora kuja hapa kwenda soko kwenda mpaka Siakago na zingine.
Kune, kune.
Asante. Kaba mondi gitwekaga atia?
Tonaga.
Kaba mondi gitwekaga atia?
Tonaga.
Harambee!
Tuta.
William Ruto harambee!
Tuta.
Leo Wamuthende, Wamuthende, wale wengine waende nyumbani wasiende, wale wengine waende nyumbani wasiende. Mbowe aende nyumbani, Mbowe home, Mbowe Karishi, Karishi, Kivuti, Kivuti, Muturi, Muturi, Wamunyoro, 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 wakwende kabisa.
Watu ambao wanakuja kutuletea hapa siasa ya vita na siasa ya kisirani. Mambo ya kura ni hiari na haki ya mwananchi, na hakuna kile unaweza kufanya kulazimisha mwananchi akupigie kura. Lazima uombe, na sisi tumekuja hapa kwa amani na tumekuja hapa kwa unyenyekevu, kwa heshima, kuwaomba kura zenu kwa sababu ya uchaguzi wa wiki ijayo, na tunawaomba kwa heshima kwa sababu hiyo ndiyo haki yenu.
Tunaomba kwa heshima, wiki ijayo mwezi 27 kura cienu munenkere Leonard Wamuthende. Sisi hatupendangi siasa ya fitina na siasa ya vita. Sisi ni watu ya amani, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na tunaamini ya kwamba ule Mungu amepangia, Mungu atazungumza na wananchi wampigie kura ndiye akuwe kiongozi wetu. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote, haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Aende asiende? Waende wasiende? Atembee asitembee? Aende akiendanga? Kamomo mnasemaje? Kamomo mnasemaje? Mbeere North mnasemaje? Mbeere South mnasemaje? Mount Kenya mnasemaje? Wacha nione wale wanasema ende akiendanga, ende akiendanga, ende akiendanga. Tutachagua leo wa Muthende, tutampeleka bunge. Lakini niseme hata baada ya wiki ijayo sisi tutabaki tukiwa majirani, tukiwa ndugu na dada. Si ni kweli? Leo atapita aende akuwe mbunge wetu, aendelee na ile kazi nzuri Mheshimiwa Ruku alikuwa amefanya. Lakini wale wenzetu ambao hawatapita pia ni ndugu zetu, tutawaheshimu kwa sababu mwenye hajapata leo atapata siku ingine, Mungu atamjalia. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni?